Na Watanzania wenzangu, siku kama ya leo mwaka jana niliwaambieni maneno yafuatayo na naomba kuyanukuu. Katika siku ya mwisho ya mwaka huu, naomba niwapongeze wote kwa kufikia mwisho wa mwaka huu. Niwape pole wote ambao ndugu, jamaa, marafiki na majirani zao walimaliza mwendo wao kabla ya kufikia mwisho wa mwaka huu, na wale wote ambao mwisho wa mwaka huu na siku ya kwanza ya mwaka ujao itawakuta wakiwa wagonjwa mahospitalini, wafungwa na mahabusu magerezani, au wakiwa katika hali nyingine yoyote isiyokuwa ya neema na furaha. Salamu hizi zina uzito wa kipekee mwaka huu kwa sababu miongoni mwa wanaomalizia mwaka huu na kuanza mwaka ujao wakiwa ndani ya kuta za magereza ya watesi wa wananchi wetu ni pamoja na mwenyekiti wetu wa chama Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe na walinzi wake watatu. Kama Albert Einstein, pengine mwanasayansi maarufu kuliko wengine wote wa karne iliyopita, alivyowahi kusema, mwaka mpya unatupatia fursa ya kujifunza kutokana na ya jana, kuishi kwa ya leo na kutumainia kwa ya kesho. Kama ilivyokuwa kwa mwaka wa kabla yake, 2021 ulikuwa mwaka mrefu sana kwa nchi yetu. Ulikuwa mwaka wenye milima mingi na mabonde kadhaa. Kwa vyovyote vile, ulikuwa mwaka wenye mafundisho mengi. Watanzania wenzangu, tuliuanza mwaka huu huku mwanasheria Tito Elia Magoti na mwenzake Theodori Giyani, wote wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, wakiwa wafungwa wa maoni, na Mdude Nyagali wa Chadema akiwa mfungwa wa kisiasa. Leo tunaumalizia huku watatu hawa wakiwa huru na Mdude Nyagali akiwa anaandika kitabu kuhusu mateso aliyokutana nayo mikononi mwa watesi wake na watesi wetu. Tuliuanza huku mashehe wa Uamsho kutoka Zanzibar wakiingia mwaka wao wa 8 kama wahanga wa tuhuma za uongo za ugaidi na sheria za kikandamizaji za utawala huu. Tunaumalizia huku mateka hawa wa utawala wa Magufuli wakiwa huru. Hata mimi mwenyewe niliuanza nikiwa na kesi 6 za michongo, lakini naumalizia huku nikiambiwa kesi zote hizo zimefutwa. Tuliuanza huku tukiwa na hofu kwamba yule aliyejiita mtetezi wa wanyonge angebadilisha katiba na kujiongezea muda wa kututawala tutake tusitake. Tunaumalizia huku akiitwa mwenda zake na wale wanyonge wake aliowauzia vitambulisho bandia vya machinga wakivurumishwa kila mahali katika mitaa ya miji na majiji yetu kwa nguvu za kijeshi na kwa ukatili mkubwa. Ni mwaka ambao tuliambiwa kwamba kudai katiba mpya ni chokochoko, kwamba katiba mpya haitatuwekea chakula mezani wala kutupatia huduma za afya, elimu au maji ya kunywa. Tunaumalizia huku wale waliotuambia maneno hayo wakituahidi kwamba sasa watapiga kiraka kingine kwenye katiba iliyopo ili kuondoa mambo yanayolalamikiwa sana. Ama kweli, kama anavyosema mwanazuoni maarufu wa Kimarekani mwenye asili ya Jordan, Nido Qubein, hali yetu ya sasa haiwezi kutuamulia tunakoweza kwenda, bali inatuamulia mahali tunakoanzia tu.